Sasa wewe usikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jua tu kwamba kile kiasi unachokipata ni kwa vile inavyohukumia hikma yake Allah kwako wewe. Amechunga mambo mengi sana kwako. Angekukunjulia riziki wewe una taabu, wewe ungesumbua wewe, watu wangepata taabu. Wewe akupa kidogo kidogo tu, tabu hii ya kununua kilo ya sukari imeisha, tap robo kilo, ta nusu kilo, hivyo hivyo hivyo, ili utulizane, akili yako itulie, uhangaike kwenye jambo moja. Lakini zikifunguka hivi kwako, wewe una taabu sana. Hamjawaona watu, mtu ana kigari chake mkweche, afungua mziki, bu, bu, bu. Huyu angepata V8. Ingekuwa sana je V8 pale iko nalo. Ana gari ya kisawa sawa, atembelea platinum si nini. Singekuwa balaa katika hii dunia jamani. Kwa hiyo Allah hutoa kidogo kidogo hivi. Kwa gari chako mkweche ushinda hata kufunga madirisha, madirisha ya vioo vipande. Lakini fujo, fujo mtaani. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard.